Sheria na Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Machano, kwa yoyote atakayenyanyuka ikiwa kama hakumpongeza Mwalimu Harun, kwa kweli atakuwa hakumtendea haki. Maana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri huyu anafanya kazi vizuri na ukiwa naye katika kamati anakupa mashirikiano ya kutosha, na pale pa kukosoa anakubali kukosolewa, na pa kushauriwa anapokea ushauri. Huo ndio ungwana na huo ndio utu, na ndio maana naye mwenyewe akawa na watu kama juzi alivyowaleta pale. Na juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitaka niseme tu kwamba kwa wale wazee waliokuja juzi pale, sifikiri kama Mheshimiwa Waziri kuna mtu ataweza kuzuia kifungu chochote kwenye wizara hii. Maana wale wazee kwa kweli ni wazee wa hekima na wazee wa busara. Kwa hiyo na leo Mheshimiwa Waziri kawaleta kuthibitisha kwamba ana watu, lakini si yule mzee mpili, ni yeye Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, hongera sana, lakini mpongeze Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati, wizara hii naifahamu. Wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi sana, na watendaji wao hawana majigambo wala hawajidai, kwa sababu ni watu ambao kwamba wamejipambanua katika utekelezaji wa shughuli zao za kikazi. Ukienda kwenye mahakama, ukienda kwa DPP, ukienda kwa watu wa ZAECA, unapokwenda popote kwa kweli unapata ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Waziri, hongera sana, na watendaji wako nao pia wahongere kwa kazi wanapokusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo niende kwenye ZAECA. Mheshimiwa Machano alizungumza hapa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mswada huu na mswada umesomwa kwa mara ya kwanza humu barazani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu una vifungu 113. ZAECA sasa inakwenda kuwa mamlaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye bajeti yao, naanza na ZAECA. Kwenye programu ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya SE 0050102, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2022-2023 walitengewa milioni 90. Bajeti ya mara hii wana milioni 38. Nadhani kama na 90,000 kama sikosei. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia shughuli zao sasa za kwenda kufanya, hii inakwenda kuwa mamlaka. Tusiwafanye wenzetu hawa wakawa sasa badala ya kwamba wao wapambane na rushwa, ikawa sasa wao ni waomba rushwa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokwenda hawa wafanye kazi, fedha hii tuliowatengea sifikirii kama kwa mwaka mzima wataipata pesa hii. Hii milioni 38 iliyotengwa. Lakini sifikirii kama pesa hii wataipata yote. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakwenda kutoa ushauri wa kisheria kuhusu masuala ya ZAECA, ya kutoa ushauri wa kisheria juu ya masuala ya rushwa na uhujumu uchumi. Kuna programu nyingi hapa, kuna shughuli nyingi hapa za kwenda kufanya. Milioni 38 kwa mwaka nzima hawajakuta mpata shilingi milioni 15. Watafanya kazi vipi? Hawawezi kufanya kazi kwa namna hii. Tutaendelea kusema kwamba ZAECA hawatimizi wajibu wao, kumbe sasa hatukuwapa miguu ya kwenda mbio. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoka hapo kuna kupunguza matendo ya rushwa na uhujumu wa uchumi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe niliwashauri ZAECA, nikamwambia hebu piteni kwenye majimbo yetu, mwende mkatoe elimu ya rushwa kwa wananchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio kazi yao na wanataka kwenda kufanya. Ukiangalia 22-23 walitengewa milioni 507,429,000. Mara hii Mheshimiwa Mwenyekiti wametengewa milioni 327 kwenye milioni 500, maana badala ya kuongeza wamepunguzwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilimwambia Mheshimiwa Waziri pengine yawezekana iko kwa Wizara ya Fedha huko, kwa sababu ndiko kwenye pesa na ndiko kwenye mambo hayo na fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua panapokaa fedha na bilisi anakuwepo, yawezekana labda wakawatengea vijifungu hivi kidogo ili washindwe kufanya kazi zao, watu wapige pesa huko. Kwa hiyo nilikuwa naomba na nilikuwa nikitaka Mheshimiwa Waziri wa Fedha awepo hapa aone kwamba haya tunayoyazungumza kwenye milioni 500 unampeleka mpaka milioni 300, atakwenda kufanya kazi gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo mbele kuna uchaguzi. Ukifika 2024 hapa kuna harakati za kichaguzi mbalimbali. Mambo haya yanaanza kwa vyama vyote. Leo kweli milioni 320. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ZAECA hapa itakuwa hatujatendea haki. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, na zile kamati Wale kamati ya bajeti na wenye viti wote, na kuombeni sana mtakapokaa mliweze kuliangalia fungu hili kwenye majumuisho ya bajeti kuu, muweze kuliangalia ili kuweza kuwasaidia wenzetu hawa wafanye kazi vizuri, baadaye tuje tupate kuwalaumu kwamba kwa nini mmepewa fedha lakini hamkufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hukumpa halafu unakuja kumlaumu kwa nini hukufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo niende kwenye e-government. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Machano alizungumza na mimi nataka nigusie hapa. E-government sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ipo haja sasa ya kuwa mamlaka nayo sasa. Tukiangalia sasa dunia inakwenda kidigitali zaidi, wasiendelee tu kubakia hapa hapa walipo. Kama kuna sheria Mheshimiwa Waziri, kama kuna draft ya sheria kama inaandaliwa sasa, basi nakuombeni sana iandalieni haraka sana muweze kutuletea hapa barazani tuipitishe sasa iwe mamlaka, ili waweze kufanya kazi vizuri, kuhakikisha kwamba ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuwa kidigitali zaidi sasa hapa Zanzibar na sisi tumeshafikia wakati huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sasa hivi dunia yote iko hivyo. Sasa sisi Zanzibar tutabakia kwa hivi mpaka lini? Kuona kwamba sana Mheshimiwa Waziri, kama sheria hiyo tayari ipo au kama haipo basi iandaeni, ileteni barazani ili mambo yaende sawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sifikiri kama atatokea mjumbe yote humu aweze kupinga kwenye hilo. Sote tutaungana nalo, tutashirikiana kuhakikisha kwamba sasa e-government inakwenda kuwa mamlaka ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi na waweze kusimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo niende kwenye ofisi ya WAKFU na Mali ya Amana. Kwa kweli Mheshimiwa Machano alimpongeza katibu mtendaji huyu, sijui mkurugenzi mtendaji kama sikosei, katibu mtendaji anafanya kazi nzuri kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ushahidi hata juzi tumeona katika grupu letu lile la wawakilishi, kuna watu ambao kwamba hawajenda kuchukua mirasi yao tangu mwaka 1996, hawajaenda kuchukua mirasi. Huko wananchi wanalalamika, kumbe kule kila kitu kiko sawa tangu mwaka 1996. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawajaenda kuchukua mirasi na wameorodhesha sasa kwa majina, idadi ya majina fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu waheshimiwa wawakilishi sote kuwahamasisha wananchi wetu na kuwaomba kwamba waende wakachukue mirasi yao, kwa sababu wale wao hizi fedha si za kwao, au hizi mali si za kwao, ni za wenye mirasi.
Mwenyekiti, asante sana kwa ruhusa yako. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa.
Kwa hiyo tuwaombeni sana wananchi kwamba waende wakachukue mirasi yao kwa wale wenye mirasi kule, wasiwaachie majukumu ya kukaa na fedha zile au kukaa na mirasi ile ambayo kwamba ni haki zao. Kwa kweli nawapongeza sana, wanafanya kazi nzuri. Maana Mheshimiwa Mwenyekiti, kukaa na mali ya mtu kwa miaka zaidi ya 10 au 15 au 20 kwa kweli si jambo dogo. Wamejitahidi na kwa kweli ni wazalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo sasa nizungumzie hapa hapa kwenye ofisi ya WAKFU. Mheshimiwa Waziri, WAKFU sasa hii nayo ipo haja ya kuwa kama WAKFU za wenzetu. Piliko kama kuna mpango serikalini, lakini ipo haja ya kuwa kama WAKFU za wenzetu. WAKFU hawa sasa na wao wapewe uwezo wa kuwa WAKFU yao iwe tajiri ya kuweza kutusaidia au kuwasaidia hata wale maskini waliopo Zanzibar kuwapeleka katika ibada ya hija. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, WAKFU hii kama tutaendelea kubakia hivi hivi itakuwa kama haina uwezo, watategemea kukusanya zile pesa za warasi, watakuwa kwenda zile ni pesa za warasi, si pesa zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana sana ule mpango uweze kusimamiwa ili kuhakikisha kwamba WAKFU sasa zinakuwa kama WAKFU nyingine huko duniani kwa wenzetu. Nakuomba sana Mheshimiwa Waziri hili, na nina imani utalifanyia kazi na liko katika mchakato, lakini sasa nina imani kwamba WAKFU hii ikipewa nguvu, ikiwa na uwezo Mheshimiwa, na kuna kipindi nilishauri hapa waweze kujenga hospitali kubwa, hata wakisema kwamba hospitali hile iweze kutumia wanawake tu, nina imani kwa Afrika Mashariki hakuna hospitali kama hiyo. Hospitali kama hiyo wakijenga hospitali kubwa ikiweza kutibu wanawake tu, watatoka watu mbalimbali watakuja kwenda kufuata matibabu katika ofisi, kwa sababu itakuwa ni hospitali ya kidini pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba sana Mheshimiwa Waziri uweze kulisimamia kwa hili, tusibakie tu WAKFU kwa wanaendelea tu, hata ukienda kwenye ofisi zao ukakuta kama gari hawana. Hawa ni wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwekeza, wakaweza hata kuikopesha serikali, Mheshimiwa Waziri. Lakini nina imani hili litafanyika. Sisi kama tunazidishia tu kukumbusha ili liweze kufanyika hili, wenzetu hawa na wao wapate nguvu ya kufanya kazi, na nina imani wana nia njema na kufanya kazi katika nchi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo niende kwenye ofisi ya Mufti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Mufti nao wanafanya kazi nzuri sana kwa kweli, wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri sana wakisaidiwa na katibu kijana yule pale, anafanya kazi nzuri sana nzuri, na anajituma na anajitahidi kuhakikisha kwamba Zanzibar katika masuala ya kidini inakwenda sawa. Katibu, nikupongeze na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa kila lenye heri kwa maslahi mema, kwa maslahi mapana ya nchi yako kwa unapojituma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia ofisi hii ya Mufti nao sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Omani, Katari, Saudia, hizi ofisi za Mufti Mheshimiwa Mwenyekiti zinakuwa na thamani kubwa na zinakuwa na nguvu kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kushangaza sasa, ofisi ya Mufti hapa ya kwetu, uende pale ukatake juzuu boksi moja hawana, kwa sababu hawana uwezo. Sio kama hawana kwamba hawana nia ya kutoa, wanataka kutoa lakini hawana uwezo. Mheshimiwa Waziri, ipo sasa haja ya kuanzisha mfuko maalum wa kuhakikisha kwamba ofisi ya Mufti hawashindwi na shughuli zao wakati wa kutekeleza. Kwa nini wenzetu waweze, sisi tushindwe? Tuna nini? Nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, na nina imani kwenye mamufti kote duniani ambapo kwamba kila nchi yenye mufti ukienda ukiwaomba ushauri wowote ule kwa masuala haya ya kidini wataweza kukuunga mkono. Lakini na sisi serikali wenyewe tuweze kuweka mfuko maalum kwa ajili ya ofisi ya mufti kuhakikisha kwamba mambo haya sasa yanakwenda sawa sambamba na wenzetu kule kama Omani na nchi nyingine. Mheshimiwa Waziri, hilo linawezekana, ni kuweza kukaa tu tukaliratibu vizuri tukahakikisha kwamba sasa ofisi ya mufti nao wanakuwa na mfuko. Inakuwa ni aibu Mheshimiwa Mwenyekiti uende pale ukatake juzuu boksi moja mpaka na wao wategemee kugaiwa kutoka pahala, haipendezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka hapo niende kwenye chuo cha utawala IPA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Pemba nako ni sehemu, Unguja na Pemba ndio iliyozaa Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri. Sasa tunaona kwamba IPA sasa Pemba nayo kwa kuwachukua wanafunzi ukawatoa Pemba ukawaleta huku au wafanyakazi ni kuwavunja nguvu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana Mheshimiwa Waziri kutia msisitizo zaidi, tutafute eneo kule Pemba kujengwe chuo ili wale wanafunzi na wafanyakazi walioko Pemba wakila wakizidi kuongezeka inakuwa sasa ni tatizo, kwa sababu inakuwa hawana pa kukaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili nalijua unalo katika kichwa chako na katika mipango yako, tuhakikishe kwamba kile chuo kule Pemba hakifi, kinaendelea kuimarika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaombe taasisi zote za serikali ambazo wanadaiwa na IPA, mawizara na taasisi nyingine, walipeni, kwa sababu mnapeleka watu wenu kwenda kupata mafunzo haya. Hasa ikiwa kama hamuwalipi, na wao wanakuwa na mambo mengi yanawakwaza, wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu kuna fedha ambazo kwamba wanakudaini hamwalipi. Na bajeti hizi zikija, mnatenga fedha hizo kwa ajili ya kusomeshwa watendaji wafanyaji kazi wenu katika maofisi mawizara yenu. Hasa leo kama mfano mamlaka ya maji, shirika la umeme na taasisi nyingine, ikiwa kama hazilipi, hawa wenzetu tunaweka katika fungu gani? Tunawatia mashaka katika utekelezaji wa shughuli zao. Na fedha kwenu nyinyi zinaingia, na kama haziingii ziombeni, kwa sababu kuna pesa tayari mmezitenga kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitaki niseme mengi, ni mjumbe wa kamati. Nilichokizungumza hapa ni ushauri tu kwa wizara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli wizara hii narudia tena kusema tena kwamba inafanya kazi nzuri chini ya Mheshimiwa Waziri wake Mwalimu Harun. Niwaombe sana wajumbe wote wa baraza lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, waiunge mkono bajeti hii, washauri vizuri. Mwisho wa siku, rafiki yangu Mheshimiwa Mohamed Ahmada, tupitishe bajeti hii kwa bila ya tatizo lolote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Ziwani, na nilisema kwamba mimi ni mjumbe wa kamati, mengi niliyashauri huko, na hapa nikisema nigusie tu, naunga mkono hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri na bajeti hii kwa 150%. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Suleiman Makame Ali kwa mchango wako. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Mwanaidi Kassim Musa afuatiwe na Mheshimiwa Juma Ali Khatib na Mheshimiwa Dr. Sudi Nahoda ajiandae.